Tumekuja leo hapa asubuhi kuweza kufuatilia kwa sababu tunajua wenzetu wamekuwa na hii kambi ya madaktari bingwa kutoka Muhimbili ambao wamekuja kushirikiana na madaktari bingwa hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Na kwa ujumla tumefurahi sana kwa sababu kwanza katika hospitali zinafanya vizuri kwetu mkoani Tabora ni pamoja na hiyo hospitali ya Nkinga. Huduma zake ni nzuri, madaktari, lakini hata tumeongea na wagonjwa pale wamefurahishwa sana kwamba wafanyakazi wanahofia Mungu. Kwa kweli hili ni jambo ambalo na sisi tumesema tunaboresha huduma zetu katika hospitali zetu za serikali, lakini vile vile tutataka na wenyewe waje wajifunze wenzao wahudumu, madaktari na wafanyakazi wanavyofanya kazi katika maeneo haya. Lakini kikubwa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu pamoja na kwamba hii ni hospitali binafsi, lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kusaidia kufanikisha kwamba wapatikane wa kuleta watumishi katika hospitali hii, lakini hata vifaa ambapo kwa sasa hivi tuko katika uhitaji wa kupata CT scan, na ombi hili wamenikabidhi ili tuweze tukalifikisha kwa Mheshimiwa Rais kupitia kwa waziri wetu wa afya ili huduma hii iweze ikaboreka zaidi. Hii ni katika hospitali pendwa, tunapata wagonjwa kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka maeneo mbalimbali. Tuna madaktari bingwa wa mifupa, lakini sasa hivi pia wamekuja na madaktari bingwa wa mifupa kutoka Muhimbili ili kushirikiana kuweza kutibu watu wengi zaidi. Lakini pia kuna huduma ya kipekee kabisa ambayo kwa upande wa Tanzania nzima inapatikana pale CCBRT. Lakini kwa kanda yetu yote hii ni hapa hospitali ya Nkinga ambayo wanakuja wanawapa wakina mama wenye changamoto ya fistula, wanawafanyia kwanza wanawapa nauli ya kufika hapa. Yule ambaye ana matatizo yoyote ambaye mnajua ana matatizo ya fistula, basi aweze kuwasiliana na ofisi zetu, tutaunganisha na hospitali ya Nkinga, ataweza kuletwa, kusafirishwa, kurudishiwa nauli yake akifika hapa, atapata matibabu na akishapona atapata nauli ya kurudi mpaka nyumbani. Kwa hivyo ni hospitali ambayo inafanya kazi kwa hofu ya Mungu sana. Pamoja kwamba ni hospitali ya kanisa la Pentekoste, lakini utaona hata madaktari wao wote wanatoka madhehebu dini mbalimbali. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, lakini wote wanafanya kazi kwa ucha Mungu na kwa kujali afya za binadamu na kufuatilia kanuni ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo shirikishi, maendeleo jumuishi na tunaweza kuwatumikia Watanzania na kutoa changamoto zao za kiafya, lakini changamoto katika maeneo yote mbalimbali. Mimi nawapongeza sana, nawaambia Watanzania wanaonisikia, hospitali ya Nkinga ni katika hospitali zetu bora sana na madaktari wa kibingwa wako hapa. Leo tumekuta madaktari bingwa wa masuala ya mishipa ya fahamu, lakini tumekuta madaktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, moyo na kadhalika. Kwa hivyo mje hospitali hii muweze mkapata matibabu bora mazuri, na ukija katika mazingira ya hospitali wala huwezi kujua kwa hospitali. Hakuna hali yoyote ya kukufanya ukajua ni hospitali, harufu hakuna, mazingira yako rafiki na watu ni wachangamfu, na hata ukifika hapa unapona kabla hata ya kupata matibabu. Kwa hivyo mimi nawashukuru, nawapongeza uongozi wa hospitali hii, nawapongeza na wafanyakazi wote, madaktari wote, kwa kweli wanatuheshimisha mkoa wetu wa Tabora.